Gevido TV Singeli mabegani. Mabegani.
Bwana, hapa nipo na Mr and Mrs. Msela Safi, inakuwaje?
Kama kawaida.
Unyama ni mwingi. Na mibaruzo kama yote.
Tawala pale. Ah, wanaelewa.
Jambo lenu lipo.
Jambo lipo na tunatamba nalo.
Tarehe ngapi ulisema vile?
Tarehe 26 siku ya
Siku ya Jumapili.
Gevido TV
Jumapili ambayo kesho.
Okay.
Singeli mabegani.
Bwana Msela Safi vipi?
Mabegani.
Safi, inakuwaje?
Shwari. Sekunde chache mwangalie Mr. Sasa mwangalie Mr. Dakika bwana, mke na mume wameangaliana bwana. Bwana, tuongee jambo moja Msela Safi. Unazungumzaje jambo la shemeji yetu Mamu? Unazungumzia vipi birthday yake?
Yaani kiupande gani, kwenye sekta gani?
Yaani swala la birthday party.
Lipo vizuri, ni mambo ya kuenjoy hivyo.
Imekaa vizuri. Amba
Mwenzetu anazaliwa, tunasherehekea kwa pamoja.
Mashabiki wenu, mafansi wenu wa TikTok unawaambia vipi?
Waje kwa wingi, kuna surprise kibao.
Wasanii kama wote.
Wasanii kama wote, burudani kibao.
Kama wote yani. Na wanao wale wakina Kolipiano wote watakuwepo.
Hatari sana. Lazima wawepo, wanakosaje ndani ya mjengo mzee?
Au sio familia?
Utawala.
Almost mmetumia siku ngapi kuandaa jambo lenu?
Siku chache sana.
Siku chache. Okay, sawa. Wewe kama wewe kuhusiana na jambo lako kwamba nani ambaye ameleta idea? Ni wewe au Msela Safi?
Tunashirikiana.
Na kuna mtu mmoja ambaye gentle kabisa amejiandaa bwana, amesema nimfikishie wazo mwenzangu wenzeni tuweze kulifanya. Msela Safi, swali lako ile maana gumu hilo.
Yeye analeta hiyo idea.
Yeye amekuletea swali. Bwana hivi, alafu mwenyewe ukalipokeaje kama wewe?
Mimi nikalipokea nikaona kawaida tu kwa sababu ni mambo ya kuenjoy hivyo, tunasherehekea kwa pamoja. Yeah.
Okay. Jambo la mwisho kabisa kwamba watu wanahitaji kujua location ipo wapi na kiingilio shilingi ngapi, mradi kwamba waweze kufika eneo la tukio.
Location ni Tip Top Manzese. Kiingilio ni shilingi 5,000 mlangoni hivyo.
Kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi?
Kuanzia mida fulani ya saa 2, saa 3 mpaka majogoo.
Okay. Unazungumza, turudi nyuma kidogo. Turudi nyuma kidogo maana mimi ni mtu ambaye nafuatilia matukio mengi sana.
Sahihi.
Feedback ya nyuma. Kuna mtafaruku ulitokea juzi kati fulani hivi hapo kuhusiana wewe na Mamu. Hem, tuambie kwamba nishaongea na Mamu before ya interview hii. Kuna mambo fulani alizungumzia hivi na hivi, lakini kwamba inaonekana kwamba kuna watu ambao wanachonganisha mahusiano yenu. Wewe kama mahusiano yako na Mamu yapoje yapoje?
Mahusiano yapo. Yeah, mamu si ndo la mama.
Je, Mamu ni nani?
La mama.
Bwana Mamu, najisikia kusikia hilo neno. Mamu la mama. Na Mamu la nini?
La mama.
La mama. Basi na sasa unasubiri na mwenyewe mpe neno sasa baba la baba hapo. Na yeye ni nani?
Ndo mbaba.
Ndio baba. Na Mamu ni nani?
Ndo mama.
Bwana, isiku ndo hao nadhani wakina Kolipiano Dailano watakuwa ndo mashenga. Okay, swala la mwisho la kuuliza, swala la mwisho. Maana mimi ni mtu wa kufikua fikua maneno maneno. Ugomvi wenu haswa kubwa sana ni watu wachonganishi wa nje au watu wa karibu?
Da, mimi nadhani kusikiliza maneno ya watu tu.
Maneno ya watu. Mama alisikiza maneno ya watu.
Yeah.
Subiri bwana, subiri. Hapa suluhisho. Bwana, mashabiki hao mtatoa comment kitakachotokea hapa. Msela amesema nani ambaye alikuwa anasikiza maneno ya watu? Tulia wewe. Basi mimi nauliza huku. Nani ambaye anasikiza maneno ya watu?
Huyo hapo msela.
Kwa hiyo inaonekana uko pembeni au huyu alikuwa pembeni?
Na. Huyo hapo, huyo anasikiza ya watu, sio mimi.
Lakini unampenda.
Sasa sipompenda nitapenda nani?
Okay. Msela Safi anakupenda.
Yeah.
Tunaona TikTok kwa wanavyotamba.
Na mimi nampenda pia.
Unampenda pia. Okay, sawa. Ili swala lenu la mahusiano wazazi wanalitambua?
Wanalijua.
Wanalitambua.
Iko
Maana naona sana wewe upo karibu sana na wazazi wako. Hata mara mwisho nimepita status. Mimi mtu wa kupekua pekua nimepita status hapo.
sahihi.
Bi mkubwa akatia neno. Mama nani vile amesema?
Mama Msela Safi.
Bwana, shauri sana mama Msela Safi, maana watu ambao wanasapoti wanasapoti vijana wao ni kama wazazi. Mamu, nirudi kwako. Unazungumzia vipi wazazi wako kuhusiana na birthday party yako? Umuongelee mama na baba, sogea karibu.
Wazazi wangu wenyewe wamefurahi, japokuwa wapo mbali, lakini wamefurahi hivyo.
Okay. Siku ya kwanza unawasiliana na baba au na mama kuhusiana na jambo lako ambalo umeliandaa. Neno ambalo la msingi kabisa alikusii, alikwambia neno gani kama unalikumbuka? Mama anakuangalia na baba anakuangalia.
Kwanza aliniambia kabla hujafanya mambo yako kwanza omba kwanza. Usikurupuke. Fanya kitu, kaa chini fikiria kwanza, afu kishaona umefika mwafaka utaniambia.
Nikafikiria, nilipofikiria nikampigia simu nikamwambia bi mkubwa nimefikia hapa na hapa hivi na hivi. Akaniambia sawa. Omba Mungu mpaka hiyo siku ikifika. Yeah.
Okay. Msela Safi, narudi kwako. Kipindi cha nyuma kidogo kwamba TikTok ulikupo sio fursa kwa vijana hapo mwanzoni. Tuzungumzie mtandao wa TikTok kama TikTok unauzungumzia vipi?
Na kwa mimi sasa mtandao wa TikTok nitauzungumzia sana kibiashara. Yeah, unapush sana biashara vile ambavyo kama unaona hivi tunavyouza nguo. Yeah, ina push sana kwa upande wa biashara.
Before ya interview nilimuuliza swali moja mama, nilimwambia hivi kwamba kwenye mahusiano kuna kuwaga na vile vitu ambavyo wachonganishi kwenye mtandao wa TikTok na mitandao mingine, swala la DM inbox.
Yeah.
Akasema yeye kama yeye kwamba watu wanamfuatilia na yeye watu wanawafuatilia. Hebu wazungumzie watu ambao wanawafuatilia sana. Yaani sema TikTok kwako ambao wanajua sababu kwenye mahusiano lakini wanahitaji kugombanisha na mama. Unazungumza vipi hao watu?
Mimi sina neno la kuambia.
Maana maswali hadi kwa piano nitamuuliza kesho nikiona nitamuuliza maswali. Maana nyinyi ni watu ambao ni vijana.
Sababu unajua huwezi kuwazuia binadamu kuongea hivyo. Yeah.
Lakini kwamba kusema ukweli, hebu naomba ongee neno mpaka mama ajisikie la kuhusu mahusiano yenu. Kitu kimoja tu. Kimoja kikubwa sana uliongelee kuhusu Damamu, unamzungumzia vipi? Neno ambalo najua kabisa hapa ise nitaweka mpaka neno ambalo nitaweka mpaka fulani ambao katika mahusiano yetu. Neno moja.
Da, mimi naambia tu asiwe na shaka. Pisi kama pisi haziwezi kushindana na mama la mama. Hivyo.
Maana yake pisi unatupia kule tu.
Ushuzi yangu.
Ushuzi. Mama, mzungumzie baba la baba. Mara moja tu kama alivyokuzungumzia. Wale watu ambao wanakuja inbox.
Waje wanavyokuja ila hawezi yaani kwenye njia yao hawezi kufikia.
Hawezi kufika.
Hawezi kupita.
Wazo la kufungua biashara hii ya nguo. Nani alianza kufikishia wazo mwenzake?
Mama ni yeye.
Baba la baba. Maana hiyo ni kichwa cha familia. Maana location la bwana, labda swala la pesa kufungua hii ndio kila kitu.
Ndio kila kitu.
Na malengo ya kufika mbali mnayo.
Yeah.
Okay. Tufunge kitu kimoja ambao ni challenge ambayo naitengeneza hapa hapa. Mamu na Msela Safi. Sogeni karibu kidogo. Hapa sogeni karibu. Bwana wa cameraman angalia huko inachukua vizuri huku, si ndio? Damamu na Msela Safi. Nyewe ni watu ambao mpo kwenye mahusiano. Hem, naomba muulize swali ambalo najua ligumu sana. Msela Safi akujibu na yeye atakuuliza swali gumu sana atakujibu.
Kila mtu aulize la kwake, asifanane.
La kwake ambalo yasifanane na liwe gumu. Jamani, toeni comment kuhusu kitu ambacho kinatokea hapa sasa hivi. Swali gumu kabisa ambalo unajua atakujibu au lile swali ambalo ashakukwambia na ashakujibu na unajua kabisa bwana hata kujibu kama vile ambavyo amekujibu. Twende kazi. Twende huko, angalia huko baba la baba. Twende. Au anze. Wewe anza wewe. Sogea karibu. Baba. Mimi nipo nyuma kwa nimekaa kati hapa, sio sogea. Mama sogea karibu, uliza swali. Sema mume wangu. Wewe twende. Beka aitikie twende. Twende.
Mchumba wangu.
Swali, we swali hilo. Swali hilo liwe gumu, twende kazi.
Mchumba wangu mpaka sasa hivi umenichiti mara ngapi?
Swali la kwanza ambao mama anamuuliza Msela Safi. Hilo swali ushakumuuliza hujamuuliza?
Nimewahi.
Akikosea maana yake hapo na mind hapa hapa. Twende kazi, Msela Safi. Twende.
Mimi sijawahi kucheat yangu.
Kwenye mahusiano.
Sijawahi.
Mama mbona anacheka?
Hamna, hilo ndo jibu alilonipaga ila mimi siamini.
Kwa nini uamini wakati unajua anatazama na watu wengi hapa kama unavyojua. Muulize swali gumu ambalo unajua ushakumuuliza lakini unajua leo atakosea tu kukujibu.
Swali langu rahisi tu, amenipendea nini basi.
Ushakumuuliza?
Najua.
Bwana, swali ambalo amemuuliza wewe nadhani mmesikia. Damamu, naomba ujibu swali hapo. Kama ukikosea hapo, kama ulivyosema atakupiga kofi na ngumi.
We, makofi hapa mimi sitaki.
Wewe ulisema ulisemaje?
Unanijua?
Ulisemaje? Alisemaje?
Makofi na ngumi.
Naye makofi na ngumi.
Sela sitaki.
Twende kazi. Kula chuma iko. Twende.
Nimempendea nini?
Jamani,
Sikia hivyo hivi. Upendo wa kweli unaga sababu. Pakiwa na sababu basi kafuata hicho kitu alichokupa sababu. Mimi sina sababu.
Lakini unampenda upendo wa kweli.
Ni upendo tu wa kweli basi. Wenye upendo hamna sababu.
Haya, mfano sasa imetokea hii swali la wote. Wote mmejibu vizuri swali la wote pamoja. Imetokea siku mamu umemfuma shoga yako yupo na Msela Safi na chati mambo makuntu sana. Wewe kama si njoo kwanza utachukulia swala gani? Alafu ukiangalia ni shoga yako udugu wako kindaki ndaki na ulikuwa unamheshimu na unamheshimu shemeji yake. Utachukulia vipi yani? Sogea karibu mamu.
Ishajitokeza na nishaonaga.
Ushaonaga.
Ila mimi waga simbiagi kugombana na yule rafiki yangu. Kwanza nimfikishie huyo hapo.
Lakini kwamba ile swala kwa nalijua.
Nani? Mimi.
Msela Safi ushakumwambia.
Ndiyo nimewahi.
Na lakini kwamba sasa hivi ulisha supply.
Nishaacha mimi atakafanya afanye basi, lakini
Lakini kwamba unataka uniambie kwamba jambo kama jambo lishapita lakini sasa ikarudi kwenye mstari moja au bado hajarudi. Watanzania wanakusikiliza ujue pale. Mamu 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 mamu. Twende kazi.
mimi nachojua karudi.
Karudi kama unampenda Chibaba.
Kama hajarudi ni yeye, mimi
Ah, umesema karudi Chibaba, si ndio? Eh?
ndio.
Msela Safi. Kakuponda hapo ujue. Kasema ushawahi maana yake unaonekana gentleman. Mambo ana vina dairani ya gentleman. Au sio? Msela Safi na ni hilo swali langu ushalielewa. Naomba mjibu naye.
Da, sasa mimi sijaimfumania kwa sababu mimi wanangu wote sio masnitch.
Soma snitch.
Aweza kansnitch.
Okay, lakini kwamba hilo swali kweli lisha kutokea.
Mimi kwa upande wangu sijaimkuta na mwanangu.
Ah, yani yeye kajibu ujue kitu hapo.
Labda yani nikute tu mtu wa mbali.
Kasema hivi, kasha kufuma shoga yake unachat naye masuala fulani vya amazing.
Labda kibiashara.
So mama ushanijibu, tulia sasa. Tulia. Ah, twende hapo nalili. Sasa safi.
Kuhusu swali lipi langu au lake?
Ah, yani yeye kasema kasha kufumania message za udugu wake.
Hilo swala lake.
Je, hilo swali limekaje kaje au ilikuwa ushawishi tu mara moja basi?
Ehe. Ah, hilo swala tulishaliongelea. Ilikuwa ni way muda sana.
Muda sana. Kweli mama, muda sana.
Ni muda eh.
Sawa, kwa hiyo sasa hivi ameniambia umerudi katika mstari wa mbele kabisa.
Sasa hivi nimenyoka.
Bwana, mimi kitu kimoja ambacho nakipenda sana katika mahusiano, ndio maana hata mimi mwenyewe mimi na mke wangu anaitwa Mama JJ. Huo moto. Yaani huo moto kweli nampenda. Japokuwa ushawishi vipo vingi sana, lakini katika mahusiano kuna yule mtu ambaye ni chairman kabisa, mwenyekiti mwenyewe. Kama unavyoona mahusiano haya ni ya kudumu, na ndio maana ameamua kuwekeza biashara, kushirikiana. Mimi niwape hongera.
Asante.
Sasa safi, hongera.
Asante bro.
Swala la mwisho ambalo ungependa labda kuuliza Watanzania, swala ambalo unapenda sana kuambia mashabiki zako na mama jiandae kitu ambacho unapenda kuambia mashabiki zako. Msela Safi.
Waendelee tu kutusapoti na kwenye jambo la kesho waje kwa wingi hivyo tuenjoy tarehe 26.
Siku ya Jumapili tarehe 26. Manzese Tip Top.
Manzese Tip Top.
Mama naitia neno.
Aliongea huyo ndo hilo hilo jamani.
Mashabiki, unajua huyu ana mashabiki zake. Nimepita kwenye, unajua mimi unajua napita sana kwenye comment. Mtu yoyote ambaye wa TikTok yoyote napita kwenye comment. Kuna mtu kwenye post ya mwisho. Kuna mtu amekuomba kitu. Nakumbuka kitu gani amekuomba? Kadada fulani hivi amekuomba.
Namba kazi.
Sio kazi, kuna kitu amekuomba. Anahitaji kuwa na wewe kivipi?
Ah, kuna mmoja anahitaji kwa mimi niwe dadake. Dadake wa kupikia.
Sasa umeamini kama mimi nafuatilia? Maana nimeangalia kuna watu ambao wanafuatilia. Kwa maana hapa kila mtu na mashabiki zake. Hebu waongelee mashabiki zako na wakaribishe siku ya kesho.
Mimi nataka niwaambie wote nawapenda, pia nawakaribisha wote kesho. Na sio kesho tu, pia nawakaribisha dukani kwangu.
Jumapili. Wapi location ya dukani?
Mimi bali Magomeni, Magomeni kwa Binyao.
Kwa Binyao. Almost ni muda gani sasa toka mmefungua?
Nini?
Mmefungua duka almost kama kipindi gani? Sasa hivi.
Mwezi.
Kama mwezi. Maana niliona bwana, kwanza mimi niwape hongera sana wana TikTok mna. Yaani mna umoja. Yaani umoja wenu yaani mkiishi hivyo hivyo. Mpo vizuri. So unaona vibe kama leo siku ya uzinduzi watu kama wote wengine wametoka huko, wakina nani wamekuja, wakina Kaka la Taifa, wamekuja watu kama Odi Mikato, wamekuja. Niwape hongera sana. Tukutane kesho, au sio?
Kesho pamoto sana.
Pamoto sana.
Watu watakimbia.
Kuna maneno yako yale chumvi chumvi ambayo TikTok ukiposti tu linaenda mtu aneno hata moja tu, moja tu.
Ah, kamisti neno nitaharibu.
Akeka kwa utalipona mama la mama. Kwa ile neno lako unalikumbuka? Alisemaje yule?
Usije na demu wako utalia.
Ndio maana amesema atafanyaje leo? Ataharibu.
Leo ati neno ataibu atakuwa na mikofi hapa hapa.
Hebu ongea kwanza, ulijisikia ile kile kitu kile alichokiongea?
Sasa nikajiuliza, huyu anaongea hivi?
Ile kauli yake alisemaje? Ulisema hebu sogea karibu.
Ukija na demu wako utalia, usije na demu wako utalia.
Wewe ukajisikiaje? Ukalipokeaje?
Nikasema kwa hiyo anaongea hivyo kwamba na yeye atamchukua demu wa mtu au?
Sasa unasikia kitu iko chuma iko. Ndio maana leo Msela Safi bwana ufanyaje?
Sti neno.
Leo umefungwa leo. Leo Msela Safi kafungwa, naambiwa mapenzi hayaingiliwi. Isho boy Vidi, videoboy.com baba JJ.
Gevido TV Singeli mabegani. Mabegani.